Kazi kubwa tulionayo sasa kwa upande wa sekta ya elimu na watu wenye ulemavu ni kupata wataalamu au walimu wenye ujuzi wa kufundisha watu wenye ulemavu.
Kikubwa zaidi ambacho mimi kimenifurahisha binafsi kwamba juhudi zake Mheshimiwa Rais ni kwamba kuna kundi ambalo la watu wenye ulemavu ambalo linaonekana si kundi lenye kupata elimu, wenye ulemavu wa akili, lakini kusema kweli ni kundi ambalo linaweza kufundishika na likatoa faida kubwa, kwa sababu watu wenye ulemavu wa akili wanajifunza kitu kimoja na wanakuwa very expert na wenye ujuzi. Sasa wale katika maeneo, katika skuli hizi mbili kutakuwa na vocational pia ambazo zitawafundisha skills tangu chini mpaka form 6 pale watakuwa wanajifundisha zile skills, na wakitoka pale watakuwa wanaweza kujiajiri na wanaweza pia kuajiriwa.
Lakini kazi ya pili kwenye eneo hilo hilo la sekta ya elimu, tunafanya kazi ya kuona namna gani tutawapatia vitendea kazi vya watu wenye ulemavu.
Tumeona kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali hapa chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kote nilikopita watu wenye ulemavu wamenituma sana nimsalimie rais, wanasema wanamshukuru, lakini pia wanamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya hasa katika kundi letu la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka waheshimiwa marais wetu wote wawili, Mheshimiwa Rais Samia ametuamini sana sisi watu wenye ulemavu, ametupa heshima kubwa. Mimi kama naibu waziri ameniteua, amewateua na wenzangu wengine wengi katika nafasi mbalimbali. Lakini si huko tu, hata huku Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kwa kweli ametujali watu wenye ulemavu, naye ameteua watu mbalimbali ikiwemo Usi hapa kuwa kiongozi. Hii yote ni kuonesha kwamba watu wenye ulemavu wanao uwezo wakipewa nafasi.
Nimeshatembelea baadhi ya shule nikakutana na watu wenye ulemavu ambao wana uhitaji wa baadhi ya vitu, lakini unakuta shule kwenyewe hakuna. Wale watu wenye ulemavu wenyewe hali ya nyumbani sio nzuri. Kwenye hilo, kwa wakati ule nilivyotembelea, nilikwenda na wenzangu wa NMB na wameniahidi kunisaidia vitendea kazi hivyo. Lakini pia tunafanya kazi kwa karibu na sekta binafsi pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali. Katika hilo tuna watu wenye ulemavu mbalimbali ambao tumeshawagusa. Wako watu wenye ulemavu wa viungo kama vile miguu, wako wenye ulemavu wa macho, ngozi na kadhalika. Na wote hao tumewagusa kwa nyakati tofauti. Na hivi nazungumza, nina matarajio ya kupata vigari karibu 20 kutoka kwa ndugu zetu wa Kituruki kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Maombi nilionayo ni 13, lakini wanaoniletea wameniambia wataniletea 20 na vitafika ndani ya mwezi huu wa Januari, na tukivipata tutawapatia wahusika kwa utaratibu unaokubalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi katika mkoa wa Kaskazini Unguja tutaendelea kubaki kuwa karibu zaidi na ndugu zetu hawa wenye ulemavu, kwa sababu hata sisi wenyewe ni walemavu watarajiwa. Hatuna hakika maisha yetu yanaishia wapi. Tutabaki tulivyo au katikati hapo mahali tutakuwa nasi ni walemavu watarajiwa. Niliahidi kuwa huenda tungelifuatana kwenda kukagua, lakini kwa hizi dharura zilizojitokeza nitaomba radhi sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini jua kuwa tuko pamoja. Tuko pamoja na mimi wengine hata wale wa kusini wanaendelea kunifuata huku kaskazini. Na wengine wale wa mjini wanaendelea kunifuata kaskazini. Si ndio afisa kwa watu wenye ulemavu? Wapo wengine yani lazima waje mwezi mara moja, waje wanitembelee tu. Kwa hiyo ni watu ambao tuko karibu nao sana, na kwa sababu tunajua hilo. Na hata uongozi wa watu wenye ulemavu katika mkoa huu wameshakuja zaidi ya mara tatu, tumebadilishana mawazo, wamenishauri, na moja ya ushauri walionipa wananikumbusha mara nyingi, Kwamba nikiteua masheha basi nifikirie na watu wenye ulemavu, na nimewaahidi hilo kwamba katika uteuzi wa viongozi ulio ndani ya mamlaka yangu nitazingatia watu wenye ulemavu. Nilifanya hivyo mkoa wa Mjini Magharibi, nilifanya hivyo mkoa wa Kusini Unguja, nitafanya hivyo mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo hilo nalitambua kuwa ni sehemu ya wajibu wangu. Baada ya hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nikukaribishe sana mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni wakati ambao tuko kwenye shamra shamra za kutimia miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwetu mapinduzi ni jambo kubwa, ni kubwa kuliko jina lake, ni kubwa kuliko baadhi ya watu wanavyolifikiri. Na wakati mwingine tunaacha shughuli zote kwa sababu tunakumbuka namna wazee wetu waliopoteza roho zao kwa sababu ya utu wa sisi tuliobaki, kwa sababu ya kujitawala, kwa sababu ya maendeleo yetu. Kwa hiyo ukifika wakati huu tunakuwa na shughuli nyingi, na kwa bahati mkoa wetu wa Kaskazini Unguja mara hii tumekuwa na bahati ya miradi mingi kweli. Tumekuwa na miradi karibu 9 ya sekta mbalimbali. Tumekuwa na miradi ya sekta ya elimu, miradi ya uchumi wa bluu, miundombinu ya kiuchumi ikiwemo bandari, barabara. Tumekuwa na miradi ya utalii, uzinduzi wa hoteli. Kwa hiyo tumekuwa busy kiasi fulani. Karibu katika hizi siku 10 hizi, sisi siku 8 zote ziko occupied. Tuna miradi ya ujasiriamali kwa maana ya ushirika. Kwa hiyo ama kuzindua au kuweka mawe ya msingi. Sasa kazi hizo zinaashiria kwamba mapinduzi matukufu yamekuwa na tija. Na kwa nini kwa upande wa Zanzibar tukizungumzia mapinduzi lazima tuwe na shughuli za namna hiyo? Kwa sababu kila inapofika wakati huu serikali imekuwa sasa inarudi kwa wananchi kuwaambia katika mwaka mmoja tumefanya nini. Sasa kile tulichokifanya mwaka mmoja kinathibitishwa na hizi kazi zenyewe: uwekaji wa mawe ya msingi, uzinduzi wa miradi. Na mwakani tukija hivyo hivyo tutafanya shughuli hiyo hiyo, kutawekwa mawe ya msingi, kutazinduliwa miradi, tukiwa tuna mark na kuonyesha ile progress. Kwa maneno mengine pia tunakuwa tunapeleka mrejesho kwa wananchi kuambia kwamba serikali yenu inafanya nini kupitia mapinduzi matukufu.